Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Jamani, nimetumwa na wanakijiji.
Sekunde 30.
Sekunde 30.
Oh.
Na wanakijiji uambie kuna chota mihela.
Wamenituma
Waambie wanakijiji kuna chota mihela pia.
wanakijiji, wameniambia kwamba mchezaji wao kuna mtu alitumwa, huyo mtu katumwa akabadilishana naye jezi.
Eh, eh.
Eh?
Ah, ah.
Ehe, akabadilishana naye jezi. Baada ya kuchukua ile jezi na majasho yake akaitia kwenye mfuko wa nailoni, ili jasho lisikauke. Sasa ile jezi kaichukua na ile jasho kapeleka wapi? Na hii mechi ya nne sasa mchezaji wetu hawamuelewi elewi. Kapeleka wapi ile jezi? Ndio nimetumwa na wanakijiji.
Eh, eh.
Wanazengo wamesema katika kupepesa macho kutafuta tafuta, waligundua kuna mechi moja kabla ya mechi kwenda kwa kucheza na wapinzani wao, kuna mtu hajijutumua alimtafuta mchezaji wao, wakabadilishana jezi.
Eh.
Ha.
Ile jezi wakati yule mtu ndio katoka lile jasho lile ajikamua.
Unaweza ukaikamua hivi. Anasema ukiweza kuikamua hivi hata lita moja ya jasho unaipata.
Ndio inajaa. Huyo mamba akaichukua akaitia kwenye mfuko wa nailoni.
Ah, ah. Bwana bwana.
Mfuko gani?
Nylon.
Unajua mfuko wa nailoni kitiele.
Mifuko ya nylon zimekatazwa siku hizi.
Eh. Ah, kuna vifungashio, vifungashio.
Inakuwa bado zipo za jezi zile.
Za jezi zile.
Kaitia mbofu kaipa pap. Kwa ile jezi kile ikitokota, lile jasho linabaki kwenye.
Kwenye nylon.
Wemba baada hapo wanasema sawa kweli, sawa ndio atumbukii. Lakini sasa mbona kama mnyonge pia?
Eh.
Sawa atumbukii, mbona mnyonge?
Mnyonge. Huu unyonge wake unasababishwa na nini?
Wakasema sawa. Kutokana na nini? Hajakuwa hivyo, wakasema sawa. Wakaenda wakaambia bana, huyu mtu tayari fresh.
Shughuli.
Wiki hii atatia kambani.
Huyo.
Kipa kwa bora akajikandamiza mwenyewe. Kuliko yule mtu. Kuna mtu alitumwa, huyo mtu katumwa akabadilishana naye jezi.
Eh, eh.
Eh?
Ah, ah.
Ehe, akabadilishana naye jezi. Baada ya kuchukua ile jezi na majasho yake akaitia kwenye mfuko wa nailoni, ili jasho lisikauke. Sasa ile jezi kaichukua na ile jasho kapeleka wapi? Na hii mechi ya nne sasa mchezaji wetu hawamuelewi elewi. Kapeleka wapi ile jezi? Ndio nimetumwa na wanakijiji.
Eh, eh.
Wanazengo wamesema katika kupepesa macho kutafuta tafuta, waligundua kuna mechi moja kabla ya mechi kwenda kwa kucheza na wapinzani wao, kuna mtu hajijutumua alimtafuta mchezaji wao, wakabadilishana jezi.
Eh.
Ha.
Ile jezi wakati yule mtu ndio katoka lile jasho lile ajikamua.
Unaweza ukaikamua hivi. Anasema ukiweza kuikamua hivi hata lita moja ya jasho unaipata.
Ndio inajaa. Huyo mamba akaichukua akaitia kwenye mfuko wa nailoni.
Ah, ah. Bwana bwana.
Mfuko gani?
Nylon.
Unajua mfuko wa nailoni kitiele.
Mifuko ya nylon zimekatazwa siku hizi.
Eh. Ah, kuna vifungashio, vifungashio.
Inakuwa bado zipo za jezi zile.
Za jezi zile.
Kaitia mbofu kaipa pap. Kwa ile jezi kile ikitokota, lile jasho linabaki kwenye.
Kwenye nylon.
Wemba baada hapo wanasema sawa kweli, sawa ndio atumbukii. Lakini sasa mbona kama mnyonge pia?
Eh.
Sawa atumbukii, mbona mnyonge?
Mnyonge. Huu unyonge wake unasababishwa na nini?
Wakasema sawa. Kutokana na nini? Hajakuwa hivyo, wakasema sawa. Wakaenda wakaambia bana, huyu mtu tayari fresh.
Shughuli.
Wiki hii atatia kambani.
Huyo.
Kipa kwa bora akajikandamiza mwenyewe. Kuliko yule mtu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.